Mimba changa vyakula vingi haruhusiwi kula, na mimba changa ni kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 4, haruhusiwi kula tende. Pengine ataka kufungua mwadhini. Sasa tumeandaa maida, tumeandaa nino iftar katika meza ama katika mkeka, kuna tende pale, kuna kahawa, kuna juice, kuna pengine uji, pana na maji. Mimi pengine ningemfikiria huyu mwanamke chakula chake bora zaidi ni afungue na haba moja tu ya tende, asile zaidi ya moja, maanake ni sunna kubwa. Halafu hii tende sasa, faida yake katika mwili ina yani, waitafuna kwa urahisi na yasagika haraka haraka katika tumbo mwili wako, na yaingia kwenye mishipa ya damu haraka, maanake yakupa nguvu haraka sana. Utaona ukila kitu cha sukari chochote, na hapa tumetaguliwa tende ambao ni tunda zuri, ina proteins, halafu ina vitamin, halafu ina na glucose. Na glucose ndio inatakikana ili upate nguvu pale nzuri na isikudhuru. Utakula haba moja mpaka haba tatu, lakini usizidishe mpaka haba tatu. Halafu pengine unywe maji kidogo, usikutue, ende zako ukaswali. Baada ya swala kuna iftar, utainuka wende ukale kile chakula. Chakula hapa tulichoandaa pengine kuna ndizi, kuna uji, kuna sambusa, kuna kaimati, kuna matobosha, kama tunavyojua vyakula vyetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zinakuwa vipi. Hapa sasa ni huyu mjamzito ale kitu ama chakula ambacho ni chepesi kwenye mwili, chasagika vizuri na chaingia kwenye mishipa ya damu haraka haraka ili kipate kumpa nguvu. Nyama ya mbuzi hatotumia, nyama ya kuku hatotumia, maanake vyote hivi ni moto, na Ramadhani hii tuko katika kipindi cha joto, isije mimba ikaharibika. Pengine atakula tango ambao pengine kipande kimoja au viwili, ama ale sambusa kama anayo, lakini ya nyama ya ng'ombe ama ya mboga, asile nyama ya mbuzi wala nyama ya, maanake urongo wakati wa kufuturu huwa tunaele kukaripia. Mwenyezi Mungu atupe imani katika kula kwetu pia, tusikaripie chakula kimoja tukala kwa haraka na kula kwa wingi, tutafune vizuri polepole pole, halafu pengine na kikombe cha maziwa. Mimi pengine ningemshauri sana mwanamke mjamzito atumie kikombe cha maziwa, hata kama ni mtu pengine apenda chai, anywe chai na chakula chake na chakula chochote, lakini asile nyama ya mbuzi wala nyama ya kuku, manake ni moto, ama ale fruit salad ambayo ina nanasi ndani yake ama ina papayo. Katika mimba changa hizi zinaharibu mimba sana. Kwa hivyo ale chakula kama kawaida, lakini akipata uji, uwe ni porridge, iwe ni ya mbegu saba, iwe ni wa mtele, iwe ni wa mtama. Mwanzo wa mtama na wa ngano ndio ina rutuba zaidi katika kiwiliwili chake. Halafu apate tunda kama habhab, watermelon, ile ina maji ndani yake, ama apate tufaha ale baadaye, baada ya kula hiki chakula cha magharibi, katikati ale tena, wala asile akashiba.